Cha kwanza kabisa naweza nikasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na pili, kama unavyoona wachezaji wote wako vizuri, baadhi tu wachezaji wana maumivu madogo madogo, lakini naamini watarecover. Ila kwa mchezo ambao uko mbele yetu ni mchezo ambao sio sisi tu wachezaji wa Tanzania kwa ujumla wana wish tufanye vizuri, tuweze kushinda na tuweze kuonesha, kwa sababu kwenye kundi letu ni nafikiri ni timu zile zile, hamna tofauti ambazo tulizokutana nazo kwenye AFCON. Kwa sisi kama sisi, mechi yetu ya kwanza tunahitaji kufanya vizuri, tunahitaji kuwafurahisha Watanzania na tuweze kujiweka kwenye nafasi nzuri. Hicho ndio kikubwa. Kikubwa vijana wapo, tumeungana nao, wako vizuri kama unavyowaona, na naamini kocha akiwaamini, akiwapa nafasi, basi kuna kitu kitaonekana. Ni wachezaji wachache ambao hatuko nao hapa, lakini sote ndo hao ambao tunaitwaga siku zote, lakini mimi kwa uwezo wa Mungu na hao ambao tuko nao wakipata nafasi, basi kuna kitu kitaonekana kikubwa.
Msuva, AFCON kwetu imekuwa ni kawaida, tumeshiriki mara kadhaa, lakini hamu kubwa ya Watanzania ni kuona timu inafuzu kwenda kwenye mashindano ya kombe la dunia. Hiyo inawapa hari kiwango gani kama wachezaji wa timu ya taifa?
Yaani tuna hamu kiukweli, hata wachezaji ukiwaangalia tu unaona kabisa wana hamu, na hatukuwahi kufanikiwa katika vizazi vyetu, lakini mimi naamini kila kitu kina wakati wake na Mungu ana makusudio yake. Kikubwa ni kuomba tu uzima, kila kitu kinawezekana kwa sababu yeye ndo anajua ametupangia kitu gani, ila sisi kama wachezaji na makocha wetu na TFF kwa ujumla wanajua nini wanafanya kwa nafasi yao, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu tutafikia kwa ambapo tunahitaji kufika.
Kila mtu anakuwa na nafasi yake katika kuandaa na kusaka nafasi hizi za kushiriki AFCON na Kombe la Dunia.
Yeah.
Pengine kama wachezaji, nyie ndio mnakuwa kwenye pichi, ugumu hasa unakuwa wapi kupata nafasi za Kombe la Dunia na tofauti na tournament zingine?
Mimi nafikiri ugumu upo kwa sababu haya ni mashindano makubwa, sio mashindano madogo. Mashindano makubwa na kila nchi inajiandaa, na sisi kwa nafasi yetu tunajiandaa, lakini mimi nazungumzia kwa wakati huu ambapo sisi tupo tumepata nafasi. Kikubwa ni tujiandae tu vizuri na tufanye vizuri mchezo wetu wa kwanza ili Watanzania wazidi kuwa na imani na sisi. Tunapokuwa tunafungwa, tunapoteza michezo, imani inakuwa inapungua. Sisi tunawaomba watuombee na watuamini. Hiki ndo kikosi ambacho walimu wetu, viongozi wetu wa TFF wamekichagua. Kwa hiyo mimi naamini kila kitu kinawezekana.
Tunakwenda kukutana na timu ambayo mnaifahamu, kukutana nao kwenye AFCON, majirani, wachezaji wengine ni washikaji zenu. Kuna pressure kukutana kwenye mchezo wa namna hiyo ama unakuwa mchezo rafiki zaidi?
Au sio mchezo rafiki kwa sababu Zambia ni tunawafahamu, na nakumbuka mara mwisho tumekutana nao kwenye AFCON na mimi nilifanikiwa kuweza kuwafunga. Kwa hiyo wana ile memory kwamba timu yao Tanzania sio timu ndogo na wanajua nini kinakuja kwao. Kwa hiyo naamini wao watakuwa wanajiandaa kwa nafasi yao, lakini sisi pia tunajiandaa, ila utakuwa mchezo mzuri na utakuwa mchezo wa ushindani.